Mtazamaji, sasa tuelekee kule Ukambani. Hebu tafakari hili. Wabunge 10 kutoka eneo la Ukambani wametunga na kuimba wimbo wa Kiswahili kuhusu janga la COVID-19. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua, wabunge hao wamewahimiza Wakenya kusalia na matumaini kwa vile janga hili litatokomea hivi karibuni. Wabunge hao wamevitaka vyombo vya habari kutowaangazia wanasiasa wanaoeneza jumbe za chuki. Kevin Wachira alihudhuria hafla hiyo ya kuzinduliwa kwa wimbo huo na hii hapa taarifa yake.
Katika siku kadhaa zilizopita, Wakenya wamekuwa wakikumbana na matamshi yasiyokuwa ya kuridhisha kutoka kwa baadhi ya wanasiasa ambao wanastahili kuonyesha mfano mwema. Hata hivyo, wabunge 10 kutoka eneo la Mashariki ya Chini wamekuja pamoja kudhihirisha kwa taifa kuwa kuna wanasiasa ambao wanaweza kutoa mfano wa kuigwa na kueneza jumbe za matumaini. Wakiongozwa na Seneta Enoch Wambua, wabunge hao wameimba wimbo ulio na ujumbe wa matumaini huku wakiwahimiza Wakenya kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali kudhibiti virusi vya korona. Wakiongea wakati wa uzinduzi wa wimbo huo, wabunge hao wanamuziki walitoa wito kwa vyombo vya habari kukosa kuangazia wanasiasa wanaoeneza matamshi ya chuki.
We have heard people talk about drums of war being beaten. It starts from those little words, those words which we utter without caring about the effect. That is how war begins. In 2007, it started in that manner.
Why are politicians, or rather the leaders, using insults so that they can become popular? I would like to request the media to cease from covering these people who are abusing others.
Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya kuorodhesha filamu nchini Ezekiel Mutua, ambaye alihudhuria hafla hiyo, alitoa wito kwa wanamuziki kutumia talanta zao kueneza jumbe za matumaini na manufaa kwa wananchi. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.